Endeleaje kama kawaida, hizi ni pesa. Kila mtu anapenda pesa humu duniani, uwe tajiri uwe maskini, pesa zinafanya kazi gani? Watu wengi mko kwenye ndoa, una mume una mke, nyote mnafanya kazi, lakini hujawahi jua pesa za bwana wako zinaenda wapi. Akizipata unakuta mwanaume ana accounts kwenye banka, ana accounts tano, sita, saba, lakini haujui hata moja. Akikusaidia na kuonesha ATM, anakuambia hii ATM ni ya KCB, lakini ana accounts nyingi. Hujui pesa za mme wako ziko wapi. Mke wako anafanya kazi, kazi nzuri inamlipa vizuri, lakini hujui pesa zake zinaenda wapi. Hii dawa sio ya mwanamke, sio ya mwana, nyote. Una mtu alikuoa, unamzaa watoto watano, wanne, wa sita, watano, lakini anakuficha. Sasa akikuficha anaenda kupea na nani? Watu wanawaroga. Pesa unakuta anafanya nini? Pesa yenye anashika yote huo unaijua. Imefanya nini? Imelipia nini? Imefanya nini? Unanielewa? Ndio maana hao wenye wanasikia mommy's boy. Mommy's boy wa mama wanawaroga, nasema na akioa, lakini pesa hata pia mke wake zitakuwa zinapitia kwa mikono ya mama. Sasa tunataka hizo pesa za mume wako, za mke wako zipitie mkononi mwako. Nitafutie wembe. Ha. Mzee TikTok hii video hata ifunga. Kwa sababu nimeweka vitu ambavyo hataki. Utachukua mkono wako wa kushoto, utajikata hivi mara nne. Nitolee noti yenye atakupea. Unanielewa? Tutaichoma. Tukimaliza kuichoma, chukua picha yake, nikatie kale kafesi. Kafesi ka mwanaume wako, nako ukachome, uchanganye na hizo pesa zenye umechoma, jikate hivi kwenye huu mkono wa kushoto. Unanielewa? Mwite majina, useme Mr. Francis, mimi ni mke wako. Mimi ni mke wako, tena mama wa watoto. Pesa zenye utakuwa unashika zote zipitie mikononi mwangu. Mimi angalau ndo nilipie hizo bilu. Hizo pesa zitoke nje bila kujua. Ujikate, ujichanje pesa ya Bwana. Kesho atakuja kufa, utakuja kuhangaika, wengine ndo watafanikiwa au watu wa familia. Ukaeni salama.